Angalia hujafika.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Aya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea chini kidogo.
Mstari wa tatu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Isha pale. Anasema kwamba Musa ameshakufa tayari. Sawa? Lakini anaongea na Yoshua. Hamwambii Yoshua avuke yeye peke yake. Hiyo neno vuka, unavuka kwenye nini? Maanake kuna mpaka hapo. Sawa? Na hata tunasemaga vuka barabara. Kwa sababu gani? Barabara inatenganisha ng'ambo na ng'ambo. Sawa?
Amen.
Sasa kuna watu ambao shetani amewawekea mipaka. Kuna mipaka ya aina nyingi. Kuna mipaka ya kuchorwa. Kuna mipaka ya kuchorwa. Kusema kuchorwa sijui kama naeleweka.
Amen.
Yaani mtu anakucholea tu anasema hamna fimbo ndefu ndefu hapa. Anyway, mtu anaweza chora tu akasema pa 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 hapa, usivuke mwisho, usivuke hapa. Sawa? Na ukivuka hapa ndio kwako. Ukivuka huku maana yake umefanya kosa, umeingia kwa mwingine. Sawa? Na wana wa Israeli pia wao mpaka wao ilikuwa ni huu mto Yordani, kwamba hawawezi kuvuka hapa, maana wakivuka kule wanakokwenda sio kwao. Wanapotoka huko walikokuwa wanatoka, walazimika wavuke mto, alafu baada ya hapo wanaingia mji unaitwa wa Yeriko. Sema Yeriko.
Yeriko.
Maanake haikuwa ya kwao, ila Mungu akasema hivi, mkivuka huu mpaka, mahali zitakapokanyaga nyao za miguu yenu patakuwa kwenu. Ila mwanzo kule wanakokwenda kulikuwa kunamilikiwa na watu wa Yeriko. Umeelewa vizuri? Na wakati huo wakitoka huo mji wa Yeriko wataenda we mpaka watakapofika nchi ya Kanaani.
Amen.
Huo unaposikia nchi ya Kanaani, Kanaani ni jina la watu. Kuna watu walikuwa wanaitwa Wakanaani. Kuna watu walikuwa wanaitwa Wayebusi. Sasa kama leo hii tukisema Arusha ni ya Wamasai, hawaishi Wamasai peke yao, ila kabila kubwa linalotawala ama lililopo ni nini? Masai. Kwa hivyo hata Wakanani ilijulikana ni nchi ya Wakanani, maana ndio walikuwa wengi kuliko Wayebusi, kuliko Wahiti, kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi anawaambia baada ya kutoka hapa, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Na sasa nataka uelewe kitu kimoja, kwamba hii mto uko hapa, natembea hapa, nimechora hapa.
Amen.
Huu ni mpaka ambao upo umewekwa, unatiririsha maji. Ingekuwa ni leo tungeweka fence. Sawa? Hao Waisraeli huku kote wametoka, wamezunguka milima miaka mingi pamoja na Musa. Wamezurura we, wamepewa mana, wamepewa nini, kila kitu wamepewa huko. Huku kote pamoja na kupewa vitu vyote, walikuwa hawana ruhusa ya kumiliki. Sijui kama naeleweka Kiswahili. Hawana ruhusa ya nini? Ya kumiliki. Ila wanapewa chakula. Hawalali njaa. Wakitaka nyama walikuwa wanapewa. Ila hawaruhusiwi kumiliki chochote. Ndio nikisema kuna watu wamewekewa mipaka ya kiuchumi. Kuna watu wanapata hela lakini huruhusiwi kumiliki hela. Nikisema Kiswahili inaeleweka? Haulali njaa lakini huruhusiwi kumiliki hela. Ukitaji jua wewe hauruhusiwi kumiliki hela, utagundua pale ambapo unapata pesa nyingi na ulikuwa umepangilia kufanya kitu fulani cha maana, ambacho yamkini kingetengeneza kumbukumbu kwenye maisha yako, ama kingefanya ujivunie kwamba nilipataga pesa nikafanya hiki. Unajikuta ukipata zile pesa, ile mipango inayeyuka yote. Hela inaenda kutumika kwenye kitu kingine ambacho utasahau tu, hakitakuwa na kumbukumbu yoyote kwenye maisha yako. We uko hapa bado hujavuka Yordani. Maana wana njaa ya nyama walipewa kwale wakala. Ndio wewe una njaa ya kuona hela nyingi zitapita mikononi, lakini hazitafanya cha maana. Nani ananielewa? Una kiu ya kwenda benki kupeleka pesa. Utapeleka pesa benki na utazitoa ndani ya mwezi mmoja. Alafu hakuna kitu hizo pesa umetoka zifanyia cha maana. Utaruhusiwa kwenda benki kama wengine, lakini hauna ruhusa ya kusema hii account nimeweka pesa, ninaenda kutoa saini ninunue kiwanja. Marufuku. Na ukisubutu kununua kiwanja, hicho kiwanja unanunua chenye migogoro, unaanza kesi za mahakamani. Kwa hivyo wanakutengenezea kiu nyingine. Ulikuwa hujawahi kuona hakimu, utalazimika kuone hakimu mahakamani. Na wakati haikuwa kiu yako pia. Hiyo ni kiu cha wameitengeneza. Kwa hivyo tunapoongelea mpaka, unaweza kuzuia wewe kwenda ukafanya vitu ambavyo vinakusababisha wewe ujivunie kuwa mwanadamu ama kuwa mtu wa Mungu. Unaweza kuwa huko huku unatamani kuolewa sana na unaomba Mungu akupe mume, unapata mwanaume, lakini mwanaume akikupa mimba anayeyuka. Ni nini? Kiu yako kuona mwanaume imekuja na mashetani yametimiza, umeona mwanaume, lakini kumiliki ndoa hauwezi kumiliki ndoa, maana hujavuka hapa. Ndio wale wana wa Israeli, kabla ya kuvuka hauna ruhusa ya kumiliki, baada ya kuvuka ndio ruhusa ya kumiliki. Na ndio nimesema leo, kila mtu aliyekuwekea mipaka ya kiuchumi lazima akuachie. Kwa nini? Lazima uvuke mahali.
Amen.
Lazima ufanye nini?
Uvuke mahali.
Ndio. Unaona kuna mtu ambaye ana uwezo wa kubalance matumizi ya pesa akiwa na 10,000. Akiwa na 10,000 ataweza nunua mboga nyumbani, atanunua hiki na hela ya akiba anaweka. Lakini yule yule mwenye uwezo wa kubalance 10,000 na akaweka na akiba, akiwa mpaka wake wa kumiliki pesa ni mwisho 10,000, ukimpa 20,000, hii 10,000 ya juu hautajua imeenda wapi. Ile 10,000 nyingine atakuelekeza matumizi, imetumika hiki, imetumika hiki, imetumika hiki, na hii nyingine imebaki. Sijui kama anaeleweka Kiswahili. Huyu huyu mwenye uwezo wa kutengeneza vizuri 10,000 kakaa vizuri nyumbani, mkala mkashiba, na kesho akawa na akiba. Ukimpa 500,000 saa hii mwambie ya matumizi, utashangaa baada ya siku tatu unadaiwa hela ya matumizi. Wakati ulikuwa unatoa 10,000 anakaa nayo siku mbili. Unajiuliza imeenda wapi? Imemchanganya kichwa, maana hana mamlaka ya kumiliki ile 500,000. Kitu usichokuwa na mamlaka nacho hauwezi kukicontrol. Nikisema hiyo Kiswahili inaeleweka? Hauwezi kukicontrol hata siku moja, hutakimonitor. Ukitaka kukilimiti kinaponyoka mikononi mwako. Ndio kuna watu wengine hapa sasa hivi wana limiti ya kushika simu. Wana limiti ya kushika nini? Simu. Huna mamlaka kumiliki simu, una mamlaka ya kumiliki kiswaswadu ambacho kinaitwa chombo cha mawasiliano. Mko hapa. Ukipata tu smartphone hapa sasa hivi ya 500,000, siku mbili haziishi unakutana vibaka wananyakua inaenda. Na ukizingua usipokutana na vibaka unasahau dirisha wazi. Mtu anakuchukua tu, yani kwa njia nyeupe nyepesi, anabeba anaenda nayo. Na bahati mbaya kwa sababu aliacha dirisha wazi, analifunga vizuri. Anarudishia kwa nje. Ukiamka asubuhi smartphone haipo. Umelala kitandani peke yako, milango imefungwa. Unakuja kuangalia dirisha, nilisahau. Unadai nani? Kosa sio la mwizi. Huyu mwizi amekuja kwa sababu anakuja kutimiza sheria ya kwamba wewe huruhusiwi kukaa na smartphone. Ni mlinzi ambaye amewekwa kwenye mpaka kukuzuia wewe usiwahi kuvuka utoke eneo moja kwenda eneo lingine. Unachumbia msichana saa hii mzuri kabisa, mrembo, ana adabu, ana akili na anajielewa.
Na unasema afadhali hapa sasa na mimi nafuta machozi. Ndugu, unataka kwenda kulipa mahali, mama yako mzazi anakuambia ukioa huyo mwanamke na kuvulia nguo. Ati nini? Ukioa mwanamke na kuvulia nguo. Shida ni nini hapa hivi? Haiko kwa yule mwanamke unataka kuoa, wala haiko na shida wewe ambao unataka kuoa. Shida huyu mwanamke ni mlinzi wa mpaka. Hauna ruhusa kuja huku, maana huku utamiliki. Nani ananielewa? Sasa leo nataka nipige kila mlinzi aliyewekwa kukuzuia usivuke kiwango fulani cha hela.
Amen.
Hayo makofi sijayaelewa.
Amen.
Nasema kila mlinzi aliyewekwa kukuzuia usiwahi kuvuka kiwango fulani cha hela, leo lazima apigwe.
Oh, yes. Amen.
Leo lazima apigwe.
Amen.
Kama ni wewe nakutabiria, sema fire mara tatu.
Fire, fire,
Fire. Hallelujah.
Amen.
Mtu tu anakuwa mlinzi. Yaani wewe ukishika 500,000 saa hii na hujawahi shika, automatically unakutana na kimsichana kinakwambia I love you barabarani. Na unaangalia ni kama macho yako yanapigwa butwa kama hujawahi kuonaga mwanamke duniani. Na unamshika, anakuambia yani hapa nimeishiwa kodi, yani hapa sina chakula, yani hapa nimefukuzwa, yani hapa. Roho ya huruma inakujia, unatoa hela yote. Ikimalizika ndio unakumbuka, ah, hivi nimetoa hela yote. Pigia simu hiyo msichana sasa. Mteja unayompigia kwa sasa anaongea na simu nyingine. Tafadhali jaribu tena baadaye. Ni nini? Aka kamtu kalikuja kukuondoa kwenye level ya kushika shilingi ngapi? 500,000. Inatakiwa iishe. Wewe ujifanye unielewe, utanielewa ukikutana navyo barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Unajitahidi kabisa. Sasa ndio wana wa Israeli wanatoka huko kote watokako, wamezunguka miaka mingi. Mwisho wa siku sasa Musa ameshakufa. Ndio anatokea Mungu anasema, wewe Yoshua, ondoka hapa, toka huku, vuka mto. Ukishavuka mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu, nimekupa kumiliki. Sasa kuna watu, utamilikije pesa wakati mipaka ya kifamilia hujavuka? Kuna mipaka nyingine ni ya kifamilia, ni level za kifamilia. Familia fulani unajikuta ni marufuku mtu kuolewa. Unaendaje kuolewa wewe wakati watu hawaolewagi kwenye familia? Subutu umejitoka huko wewe, ati mimi nimetoka Arusha na Dakar Dar es Salaam. Mmependana na mwanaume wako huko, mnakuja Arusha kuja kulipana mali. Ndugu, unafika Arusha, mwanamume unashangaa na jinsi anajua Kiingereza, amekutana na wazungu round about. How are you? Anaongea Kiingereza na mwisho anapotelea na wazungu, na wewe unabaki hapo na hengi hengi. Shida ni nini? Hauruhusi, ni mipaka ya kifamilia inakataa. Sawa? Sasa hii nimewacholea hapa ni mstari. Sawa? Huu mstari nimechora hapa, kuna watu ambao wameandikiwa maishani mwao. Huyu hana ruhusa ya kufikisha miaka 35 ya maisha akiwa na hela. Utashika hela huku kote tangu mimi nilikuwa mdogo nilizijua hela niko na miaka 10. Nilikuwa nafanya biashara. Alipofika miaka 35 pesa zote kwisha. Kwa nini? Miaka 35 akili imepevuka, unaweza weka miradi, unaweza fungua makampuni, unaweza weka biashara na ukasema natengeneza urithi wa watoto. Ndio hela zote zinatakiwa zikauke. Na kweli zinakauka. Wewe angalia kwenye familia yako, unaweza shangaa unakutana na babako alikuwa mimi nilikuwa tajiri sana. Kilichosababisha mpaka leo utajiri haupo ni mipaka. Ilikuwa ni mwisho akiwa na miaka 25 ndo ashike hela. Huku mbele kote ni mateso. Wote mnaweza kuwa hapa na wengine mashahidi mko hapa. Wakati uliolewa na mwanaume, mlioana na mwanamke, mpo kwenye ndoa wakati hamna hela, ilikuwa ni I love you baby, sweetheart, I need you, I miss you, hey, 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 pelemende, pipi, my nyanya, my tomato, my nini. Yaani kila kitu pote, kila unakokwenda, my sweet, my hii. Jamani, hata ukiwa kazini unapigiwa simu kidogo tu, my honey, unaendeleaje? Jamani my sweet, umeshindaje? Jamani unakula peke yako, natamani tule wote pamoja. Ngoja mfikishe tu mwanaume anaweka akao kwenye akaunti yake 200,000. Ukipiga simu tu Anakwambia na wewe ni msumbufu sana, acha na mimi wewe, ngoja nikitoka kazini nitarudi. Jamani, mume wangu narudi saa ngapi? Kwani kitanda ukijui? Nakuja, tangulia kulala. Jifanye sio wewe uliambiwaga. Mwisho wa siku unashangaa yule mwanaume amebadilika, na wewe mwenyewe unaanza jikuta akitokea unamchukia. Ni nini? Ndoa inavunjika. Wakati ndoa inavunjika tu, mwanaume anaenda kununua gari. Unasikia za kusikia, maana kusikia kuko kwingi duniani. Baada ya muda mfupi amenunua kiwanja. Baada ya muda mfupi amejenga. Wewe huku unateseka na amekuachia watoto, hataki kusikia kama kuna mwanadamu anakuaga alitoka kwenye tumbo lako. Anasahau vyote. Kama ukiwa mjamzito alikuwa anashika tumbo lako, anaongea na katoto kako tumboni, jamani mwanangu utazaliwa, maneno yote alikuwa anatamkiaga mtoto amesahau yote. Kosa sio lake mpaka. Nani ananielewa mpaka hapo? Mko tayari tuvunje mipaka sasa?
Amen. Amen.
Iko mipaka ya aina nyingi. Leo niko nadili kwanza na uchumi. Nadili kwanza na nini?
Uchumi.
Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote. Wewe ukijifanya unachukia hela ujue wewe ni marehemu. Unanielewa? Siku tunashika hela hivi unashangaa. Watu ambao yani ulisoma nao darasa la moja, la kwanza mpaka la saba. Ukamkopaga kitumbua ukiwa la saba cha shilingi 100. Mnakutana mjini anakudai pesa. Unasema mtu ni nini? Katokea wapi? Hata watu lishawasahau kama unaweza kudai hela, wanatokea wanaanza kudai hela. Kingine, kwa sababu mizimu, wewe uko mikononi mwa mtu, wewe mwenyewe unajikuta hiyo hela umepata milioni 2 leo. Ulikuwa umeitafuta miaka yote, jamani nikipata milioni 2 nitafungua biashara. Anatokea pumbavu moja, anajifanya rafiki yako, anakuambia nikopeshe milioni 1 na 900,000. Moyo wako unasema we ni moyo wa Mungu, unampatia milioni 1 na laki ngapi? 900,000. Baada ya hapo huyo mtu anapotea. Ndugu ya kwambia, mimi nakwambia moyo uliokuambia utoe sio wa Mungu. Ni msimamizi wa mipaka, anagawa hela. Jifanye unielewe. Hasa unasema hapana, mimi ngoja nimetoa tu kwa sababu Bwana atanibariki. Bwana atakubariki. Huyo mtu anapotea milele na hutamuonaga tena. Utakuja maombi, niombee hela zirudi, niombee jamani alitoroka na hela yangu arudi. Harudi, piga maombi yote. Unakuja kwa Kalinga, omba. Unaenda mahali pengine, omba. Unasema Kalinga amechemsha, nende Safina, piga, hakuna. Toka pale piga mahali pengine, hakuna. Mtu hashituki wala hatetemeki. Na tena ukisubutu kumpata kwenye simu anakuambia sitakupa na unifanye chochote. Kosa sio lake. Ilikuwa ni nini? Uko mikononi mwa mtu na anakutumia vile apendavyo. Sasa shida sio hauko mikononi mwa uliompa hela. Kuna mtu ana control akili yako na nguvu zako, na ndio unateseka. Ndio Abrahamu anamwambia Sara, huyu mtoto yuko mikononi mwako, hayuko kwangu. Mimi sina mamlaka naye, wewe ndio una mamlaka naye. Ndio kuna watu mko hapa, wakati mwingine Mungu hana mamlaka na nyinyi, shetani ana mamlaka na nyinyi. Ndio maana watu waambia okoka, batizwa. Mimi ngoja kwanza. Kwa sababu gani? Uko mikononi mwa mtu mwingine. Mungu atakufanya nini sasa? Sasa nakuacha tu. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninajitoa kwenye kila mikono inayonimiliki.
Ninajitoa kwenye kila mikono Inayonimiliki.
Mikono ya mtu yoyote inayonishikilia.
Mikono ya mtu yoyote Inayonishikilia.
Leo ninaamuru ikatike na iniachie kwa jina la Yesu.
Leo ninaamuru ikatike na iniachie Kwa jina la Yesu.
Ninajitoa kwenye mikono ya watu ambao ni washirikina, wenye nia mbaya, wenye roho mbaya, wenye roho ya shetani, kwa jina la Yesu.
Ninaitoa kwenye mikono ya watu ambao ni washirikina, wenye nia mbaya, wenye roho mbaya, wenye roho ya shetani, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Endelea.
Tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako. Mtendee lililo jema machoni pako.
Akasema nini?
Mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa.
Unaona jema kwa Sarai kwa Hajiri ilikuwa ni nini?
Mateso.
Yaani kuna wakati mwingine shetani anakuhurumia, kisha mchawi wa mtaleza, oh, wewe shetani umjui huyu.
Mkungute vizuri. Unakungutwa ndio umetoka maombi hiyo siku, ndio siku na nyongwa kuliko siku zingine zote. Mpaka ujiulize nilienda maombi ya Mungu ama ya shetani. Kumbe huko mikononi mwa Mungu. Asa Hajiri haelewi kama kuna kikao kinaendelea kati ya Sarai na Ibrahimu.
Yes.
Yeye yuko zake jikoni na pika pika mamboga kule. Umeelewa? Ndio kama vile ambavyo wewe huelewi kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Haujui anayekuloga na kupangia nini. Na tena bahati mbaya haujui Mungu anakupangia nini. Biblia tu imetuaminisha kwamba mimi ni Mungu na najua na wawazia yaliyo mema. Hiyo tu ndio unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakupangia nini? Hujui. Yuko na nani? Hujui. Ana ushirika na nani? Hujui. Ndio vile Hajiri alikuwa hajui kinachoendelea. Sio kama unanielewa Kiswahili. Wakati ambapo Sarai anapewa oda ya kwamba mtendee lililo jema, Sarai anakuja anafanya nini?
Anamtesa.
Tesa kabisa. Yani maana yake sasa akaona huyu pumbafu, ngoja ni farakanishe vizuri. Hainielewi. Ndio kuna watu ambao hapa mnaishi hivi saa hii mnasema kwa nini tu mimi jamani? Mi wananionea, nimewakosea nini? Hujawakosea nini? Yaani mtu mwingine furaha yake wewe kwako wewe ni uteseke. Yaani yeye ukiteseka hivi umefukuzwa kodi ya nyumba, yaani anacheka magego yote yanaonekana. Sio kama unanielewa vizuri. Na kisha anajifanya na kusukaza, pole jamani, Mungu akutie nguvu. Pumbafu ya mtu. Unanielewa? Leo mimi nakwambia hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yeyote yule ambaye ameona kwamba furaha yake ni wewe uteseke, tunabadilisha mada.
Oh yes.
Nasema tunabadilisha matokeo.
Amen.
Yeyote ambaye anajua maneno mema kwako wewe ni kutamkia mabaya, nasema tunabadilisha hayo maneno.
Amen.
Na yeyote aliyeona kwamba kwake yeye ni furaha wewe ukose hela, leo tunabadilisha katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ninabadilisha kwa sababu nakutoa mikononi mwake.
Hallelujah.
Nasema hivi, nakutoa mikononi mwake. Yeyote alitaka uteseke kwenye biashara, nasema na kutoa kwenye mikono yake.
Amen.
Aliyepanga kwamba we hautaajiliwa, na kutoa kwenye mikono yake.
Yes.
Aliyepanga kwamba wewe utaishi ukiwa unanungunika, na kutoa kwenye mikono yake. Lazima na wewe uanze kucheka katika jina la Yesu.
Yes.
Ninakuweka katika mikono ya Bwana aliye hai, na wewe ukaanze kufurahia tena. Na kuweka kwenye mikono ya Yesu aliye hai, ikasababisha na uanze kufanikiwa tena. Haleluya.
Amen.
Yeyote alipanga kwamba wewe kila siku itakuwa ni kuteseka na kulia, kuumizwa, ni lazima leo aone cha mtema kuni, lazima aone moto katika jina la Yesu aliye hai. Ninakutoa mikononi mwake, lazima ubadilike.
Amen.
Haleluya. Hajiri anaambiwa kwamba sasa lazima uteseke. Sarai akapiga mtoto wa watu, piga katoto kwa watu, mtoto wa watu akapata upenyo. Kapata nini?
Upenyo.
Nataka uelewe nguvu ya mpaka.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Sarai Hajiri akapata mpenyo. Ni zui, kaingia huku kwa bahati mbaya kwenye kumiliki. We! Kaenda mbele. Historia utasoma nyumbani peke yako. Akaenda mbele. Anafika jangwani, mahali hakuna mtu, mahali ambapo hakuna nyumba za watu. Malaika anatokea. Malaika anakuja anamuuliza, unatoka wapi na unaenda wapi? Eh Bwana. Sema eh Bwana. Sema tena. Mara ya mwisho. Mtu anauliza unatoka wapi na unaenda wapi? Hivi unajua kuna watu wanakuulizaga maswali. Ukishika 500,000 kwenye ulimwengu wa kiroho kuna ufalme unauliza. Umetoka kumiliki 1000 moja, unashika 500,000 ili waje. Kwa nini? Ndio maana unaamka asubuhi kichwa yote imejam stress. Tena unaambiwa tu kwa akili yako andika barua ya kuresign kazi ndani ya masaa 24. Na akili yako ilivyo fupi, chukua karatasi. Kama ndo kazi zile nzuri nzuri, chukua laptop. Panga kwenye email zui. Na tena wanaona tu email za Mbeya imekubaliwa. Yaani wewe baada hata ikae masaa 24 inajibiwa ndani ya lisali moja. Kumaanisha ulijipenyeza huku kwa bahati mbaya, ulikuwa kazini kwa bahati mbaya. Unatakiwa urudi wapi? Huku.
Hasa mimi leo kila nataka nipigane na kila anayekuzuiaga kwenda mbele. Yeyote ambaye alijipanga kukurudisha nyuma, nasema tunamfagia mahali alipo.
Oh, yeah. Amen.
Yeyote ambaye amesimama kama kizingiti mbele yako, lazima leo apigwe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Yeyote alijipanga kwamba hata ruhusu ufike mahali fulani, nasema huyo mtu leo tunampiga katika jina la Yesu.
Oh, yeah. Amen.
Kama ni wewe uko hapa, sema moto.
Moto!
Sema moto.
Moto!
Moto.
Moto!
Huo moto karambe miguu yake.
Amen.
Nasema moto karambe macho yake.
Amen. Amina.
Moto karambe mikono yake. Ni lazima utoke mahali ambapo umehifadhiwa na wachawi.
Amen. Oh, yeah.
Unang'olewa wapende wasipopenda.
Amen.
Aje anaulizwa, unatoka hapo unaenda wapi? Akamwambia malaika, ninamkimbia bibi yangu ajili. Kwa lugha nyepesi, nimevuka mpaka, maana kule kilichonipata Mungu ndo anayejua. Kisha malaika anamwambiaje? Pumbavu ya mwanamke, unaenda wapi? Kuanzia saa hii rudi ukanyenyekee chini ya mikono ya Sarai.
Yes.
Eh Bwana. Unajiuliza, huyu malaika alikuwa ametumwa na shetani ama alitumwa na Mungu? Urudi tena mahali unateseka. Eh? Ndio kuna watu wanasemaga, mimi mbona zaka natoa lakini nateseka. Mimi mbona hiyo natoa. Unakutana malaika anakuambia rudi kule kule kwanza, wewe akili haijakaa vizuri.
Yep.
Ndio nakuombea Mungu akarabati akili.
Amen.
Mipaka ya kumiliki pesa inaweza anzia kuanzia kwenye ubongo. Kwenye nini? Ubongo wako wewe. Ubongo wako, kichwa chako kinakuwa hakiwezi kukaa na kumanage pesa fulani. Hakiwezi yani mtu akiwa na gari moja, ana nyumba, ana kiwanja mahali, ana pesa mahali benki, na anatarajia mwisho wa mwezi mshahara unaingia, kichwa inaruka. Hawezi enda kanisani tena, hawezi salimia watu tena. Akiitwa hata na mchungaji naambia tu, daddy, niko safari, naomba nikirudi nitakuja. Safari za kila siku za vipi vipi hizi? Kumbe ni ubongo umeshindwa kutuliza mali chache. Na sasa kwa sababu ubongo wako umeshindwa kutuliza mali chache, mizimu ya kwenu inakupagawisha akili. Mungu baadaye aone kwamba unatakiwa uendelee mbele na hivi vitu, anatuma malaika moja kwamba rudi kwanza huko. Urudi kwanza kumiliki 1000 moja, ili utaelewa kama Mungu ni mjomba ama ni shangazi. Hiyo ni ingine. Halo? Hiyo ni nini? Ni upande wa pili. Hiyo ni Mungu anashughulika, sio mizimu. Hiyo ni Mungu anashughulika, sio nini? Sio mizimu wala sio shetani, wala shetani hana hata time na wewe. Ila Mungu anaangalia ubongo wako, kwa sababu una damu ya ukoo wenu ambayo inatengeneza malingo na kiburi. Anaamua kwanza ili hiyo damu ya kiburi itoke, mizimu ambayo imeweka mipaka ndani yako kwamba ukiwa na hela marufuku kutafuta Mungu. Mungu lazima arudishe kwanza huku. Hasa kumbe maombi ya kwanza ya kuomba ili uchumi wako uongezeke, omba kwanza Mungu akupe roho ya kumcha Mungu. Omba Mungu akupe roho ya kumcha Mungu. Maana ukiwa na uwezo wa kumcha Mungu, kumcha Mungu ni kumpenda Mungu, ni kuona vitu vingine vyote havina thamani isipokuwa Mungu ndo wa thamani. Ni kuona kwamba hivi ulivyo navyo ukivitoa ndani ya Mungu, yule aliyekupatia vya kwanza anaweza kukupatia tena. Umeelewa vizuri? Na kumcha Mungu ni kutoa bila manunguniko. Bila nini? Manunguniko. Umeelewa? Usaidie yatima kwa sababu unataka uje umuoe baadaye. Unamsaidia yatima kwa sababu unatamani Mungu amfariji. Na wewe kama umetoa kitu basi uwe sehemu ya waliotumika kwa faraja kwa yule yatima. Lakini leo tuna dunia ambayo imeharibika. Wako matajiri wanasaidia yatima kwa sababu wanajua hii ni kafara ya kesho. Wako watu wanaosaidia yatima maana wanajua huyu ni mke wa kesho. Mwingine anasaidia mtu ambaye hajiwezi kwa sababu anajua huyu ni mtu ambaye atakuwa na mlawiti. Sio kama unaelewa vizuri. Lakini Mungu anapokuinua, kama ubongo wako ulishavunjiwa mipaka, anahitaji uwe na roho ya kumpenda yeye. Unapotoa kitu, usitarajie huyo unayempa uvune kwake. Toa kitu, tamani Mungu akulipe, maana yeye ndiye anayejua Ulichokipanda umepanda kwenye udongo unaostahili kuvuna nini? Sijui kama naeleweka vizuri. Ndio sasa kuna mtu mwingine hata kanisani, mtu anaweza toa sadaka ili apone. Inakuwa kesi na mchungaji. Mchungaji, mimi nilikupa sadaka, mbona sijapona? Nimesema niombee mpaka nipone. Eh bwana, mimi ni Mungu.
Eh bwana.
Uniache. Bahati nzuri mimi sijakutana na mtu hivyo. Maana ukinikutana na mimi naweza kupiga makofi ofisini. Polisi ndio itakuja kuamua. Unanielewa vizuri? Yaani ubongo wako unakuwa haupo. Uelewe siku zote unapotoa kama lengo lako, unaelewa Mungu yuko mbinguni na Mungu huwa anajua siri ya moyo wako. Basi wekeza moyo wako ukijua kwamba nikitoa hiki kitu Mungu wa mbinguni anaweza fanya kitu. Namba 2, toa akili yako kwamba nikiweka hapa ni lazima nivunie hapa. Siku zote ukipanda mmea, ukipanda mahindi, utapanda ukiwa umeinama, lakini siku ya kuvuna utavuna ukiwa umesimama. Kwa nini? Mmea umerefuka na ulimpa muda. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hata ukikuzia mbolea utakuzia umeinama, lakini siku ya kuvuna utavuna ukiwa umefanya nini? Umesimama. Hata useme umepanda mchicha ni mfupi, umechuma mchicha, umevuna mchicha ukiwa umeinama, lakini utaukula ukiwa umekaa. Una starehe. Sio kama anaeleweka. Hasa hivyo hivyo mipaka ya kiuchumi inaonyeshaga kwamba wewe huna ruhusa ya kufurahia kile unachokizalisha. Na ndio maana wako watu wengi wanahangaika. Kama Hajiri anaambiwa rudi huku. Kwa nini? Uko kwenye mikono ya mtu, huruhusiwi kutoka kwenye hiyo mikono. Sasa Hajiri hapa ilikuwa mfano mzuri, ilikuwa ni mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Umeelewa? Ila ndani yake kulikuwa kuna roho ya utumwa. Ni lazima atumike chini ya Sarai, apende asipopenda. Na sio kuna watu wengine ambao wana roho za utumwa wa uchumi. Wewe hujawahi ona mtu akiwa hana hela hawezi vuta sigara, hawezi kunywa pombe, hawezi vuta bangi, hawezi tukana, lakini ngoja ashike hela anakuwa mlevi. Tatizo ni nini? Ni mpaka. Kuna nguvu imesimama inazuia asiweze kufurahia kile alicho nacho. Lazima uishi kwenye maisha ya utumwa. Mwingine alikuja akaniambia, naomba uombe mume wangu hela zote ziishe. Kwa nini? Tangu alipata hela mume wangu simuoni nyumbani, anakuja kwa mwezi mara hii. Namuuliza kwa nini? Anasema tena nahisi ni mchawi. Maana nakujaga siku kwa mwezi mara moja na tena lazima nikute niko period. Maliza hela zote. Kama wewe ni pastor unafanyaje? Unamaliza hela au unafanyaje? Dawa sio kumaliza hela, dawa ni kuvunja roho inayokataa kuishi. Huyu mwanamke kuna nguvu inamzuia asiishi kwenye utajiri, asifurahie pesa za mume wake. Ndio kuna watu wengine mnalaumu waume zenu hapa. Shida sio waume, shida ni wewe. Wengine unalaumu mke wako hapa, tangu alipata hela sijui alijua Kiingereza ameanza kunisumbua. Shida sio yeye. Unastahili kuishi na mtu wa aina gani kiuchumi? Unastahili kufanana na nani kiuchumi? Ukiwa na level fulani unataka utembee na nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ng'ang'ana bosi wako hataki kukupa kazi, umetafuta bosi wako wengi, unaomba kazi hawakupi kazi, hawakupi kazi. Je, wewe unafanana kuishi na ule mtu kulingana na level ya uchumi alionayo? Unastahili kutembea naye pamoja? Mipaka yenu inaokataa uchumi inakuzuia usitembee na watu wa level fulani wa kiuchumi. Ukiona una watu wengi wanaokuzunguka wana pesa lakini hawakusaidii chochote, shida haiko kwa wale watu, shida iko kwako. Wewe ndio una limitation, wanazuia usiwahi kuinuka kiuchumi, na sio wale walikuroga. Unanielewa vizuri? Ukiona mtu kila siku anakuahidi kazi, unaomba hapa kazi, unaahidiwa kwamba njoo kesho utapata, anakuzingua. Unatafuta mahali pengine, njoo kesho utapata, anakuzingua. Una mahali pengine sasa kabisa kabisa, kesho nakupigia simu, unakosekana. Kosa sio la wale watu wanaoajiri watu, kosa liko kwako, shida iko kwako, wewe ndio una tatizo. Hustahili, mizimu ilishakataa, huruhusiwi kumiliki pesa. Na wengine, ili roho ya umaskini kutoke, hauhitaji maombi, unahitakiwa ukae na mtu mwenye hela.
Jifanye unielewi. Kuna mtu mwingine leo maskini litoke, haihitajiki maombi. Unatakiwa ukae na mtu mwenye nini? Mwenye hela karibu tu. Sawa? Sio kwamba atakupa hela, hapana. Kuna namna tu anavyoishi, akili yako itaanza kubadilika, inaanza kukopi maisha yake kabla huna chochote. Na siku kipata pesa utaanza jikuta unaishi maisha kama yale aliyokuwa anaishi yeye. Sasa kwa nini ukae karibu na watu wenye hela wakati mizimu yako inakataa usishike hela? Ndio maana unajikuta kuna watu wengi tuko hapa, marafiki zetu wengi ambao wana pesa, wakitoka out hawatokagi na sisi. Wewe ni mtu wa kukupigia simu akikosa kazi, atakupigisha story masaa mawili. Usizanie kwamba ukiona mtu ana pesa kuliko wewe hakusaidii na anapenda kukaa na wewe, ujue kwamba kuna vitu viwili hapa. Moja, huyu mtu anajifunza vitu kutoka kwako na idea zako anaenda kuzifanyia kazi zimboost. Jambo la pili, wewe shetani amekufanya kuwa ni mtu wa kuuza maono. Kwa sababu na roho ya utumwa utauza nini? Maono. Nani anaelewa? Ukisoma Biblia inasema wakati ambapo Yakobo alizaliwa na kaka yake Esau. Esau yeye ndani yake kwenye tumbo la mama yake walikuwa wanagombana. Umeelewa vizuri? Walipokuwa wanagombana, huyu Esau uhalisia alikuwa na nguvu. Akaamua kumpisha Yakobo, akamrudisha nyuma, akatangulia kufanya nini? Kutoka. Yakobo akasema no, sikuachi, nashika mguu. Upende usipopenda. Sasa kuna watu wengine tumezaliwa na nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho ya maombi. Una nguvu ya kusoma, umesoma vizuri. Umezaliwa na nguvu kuliko wengine. Wewe peke yako ndio umekutana na wazungu wengi. Lakini kumbe kuna watu tu kwenye familia wameshika miguu yako. Na kamwe kama hawajakuuzia haki yao ya uzaliwa wa kwanza, hautakaa upate hela. Hiyo ni mbali nimeenda. Nilikuwa nimekupa makande. Twende hivi. Wakati umezaliwa, si unaona kwenye familia yenu kuna watu wengine walisha la pili, wengine la tatu, wengine la saba, wengine la ngapi? Peke yako kapika form 4. Yaani wewe ndio msomi wa kwanza form 4. Eh? Ile form 4 yako ile si inatakiwa ikusaidie. Wewe tofauti na wala saba. Eh? Lakini unashangaa ile form 4 yako wewe ndio mchunga ng'ombe, alafu yule wala saba anaduka. Na unaenda kukopa vitu kwake. Hapa ni issue ni nini hapa? Umefika form 4 lakini haki yako na nguvu yako iko kwa yule aliyeishia la saba. Wewe una nguvu tu ya kusoma, nguvu ya kujiestablish uonekane unafanya kitu haipo. Sasa lazima uhakikishe unamshawishi huyu mwenye duka ununue uzaliwa wake wa nini? Uchukue nguvu yake ya kupokea baraka kutoka kwa baba yake. Yaani tuko hapa hivi tunahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Kuna mtu kwenye ulimwengu wa kiroho ana nguvu, ana capacity ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Na kuna mtu hana uwezo wa kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Unakingiwa mikono, unahitaji msaada. Kwa familia ya Yakobo, Mungu alitaka Esau awe ni mtu wa kupokea baraka kutoka kwa baba yake. Sasa mimi sijui kama ni mizimu ya ukoo ama ni laana ilitokea ya kwao, ilifanyikaje wakajikuta wamechemsha. Yakobo akawa ndio mtu wa kupokea nini? Baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wakati alibarikiwa hakupewa mali. Halo, alitamkiwa neno. Kanisani ukitaka kujijua wewe ni mtu mwenye uwezo wa kupokea baraka kutoka kwa Mungu, angalia neno unapotamkiwa na mtumishi wa Mungu, unalichukuliaje? Mwenye baraka, mwenye uwezo wa kuchukua baraka kutoka kwa Mungu huwa anaamini neno la mtumishi wa Mungu. Sikiliza, sijasema unaamini maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia. Unaamini neno lililotamkwa na mtumishi wa Mungu. Halo? Sijamaanisha usisome Biblia. Soma Biblia.
Lakini unahitajika upate neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu yuko hai. Sawa? Na Mungu anasema kwa nia, yani akitaka kuongelesha wewe anamtupitia yeye. Na yeye ndo amesimama ili kuthibitisha kile ambacho ulimwengu wa kiroho inahitajika ama ulimwengu wa kiroho unahitaji kufanya kwako wewe. Kwa hivyo hata leo tunaposema tunavuka mipaka ya kiuchumi, unatakiwa imani yako uiinue. Ninapokuambia kuanzia leo, mimi kama mwana wa nabii ama mimi kama mtumishi wa Mungu, nimetamka kwamba nimekuvusha kutoka kwenye level fulani ya uchumi. Ngoja usipige makofi. Nimekuvusha kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine ya kumiliki uchumi. Imani yako ikamate lile neno, alafu uanze kufuatilia lile neno. Unapoanza kujikuta umepata 100,000 leo, alafu umetumia vibaya tena, unaelewa lile neno limekufa. Tafuta sababu kwa nini limekufa. Naelewa Kiswahili? Naelewa vizuri? Yaani sawa sawa na leo mtu akikupa kiwanja alafu hajakupa hati miliki. Umeelewa? Usiposumbuliwa inamaanisha huyu mtu alikupa kiwanja, hakukupa hati ya miliki, lakini pamoja na kuto kukupa hati miliki, alielewa majirani hawata kusumbua. Umeelewa vizuri? Na neno la mtumishi wa Mungu linapotamkwa, ujue linapoanza kutimia kwako, ujue kuna vitu vingi ambavyo kwako wewe vya kimashetani yamkini Mungu alishaviondoa, umeshafunguka. Sawa? Sasa wewe ambaye neno lako kuna maadui zako wapo, lile neno linapotamkwa kwako, ufalme wa giza unang'ang'ana kuhakikisha halifanyi nini? Halitimii. Na kuto kutimia kwake lazima wavuruge kichwa yako, lazima wavuruge moyo wako. Ndio maana uwe makini sana wakati unatamka neno kanisani. Kuna wakati mwingine naweza kuambia tu wewe ni tajiri wa miaka miwili ijayo. Nimeelewa Kiswahili? Mtu ambaye hana nguvu ya kuchukua baraka kutoka kwa Mungu anasema, yaani pastor hajui tu nilivyo na shida. Ananiambia mimi ni tajiri wa miaka miwili. Baadaye angeniambia kuanzia leo utajiri ni unaingia. Ah, amekosea. Umefanya nini? Umechemka wewe. Kosa aliko kwa mchungaji aliyekutamkia, kosa liko kwako. Maana hujaelewa kwa nini alikutamkia. Wewe nenda kaliandike. Anza kuliimba. Anza kufanya nini? Pastor Kalinga amesema mimi nitakuwa tajiri miaka miwili ijayo. Ninakomboa utajiri, maskini, mapepo na kile kinavunja na haribu. Unasimamia lile nini? Neno ulilotamkiwa. Nani amenielewa? Tunavunja mipaka ya kiuchumi leo, ndio. Okay. Ninataka kila mtu, Mungu aliniambia nioshe mikono yenu, sawa? Kwa nini naosha mikono? Kwa sababu mikono ndio yenye uwezo wa kushika pesa. Sawa? Lakini je, kinachosababisha ushike pesa ni mikono? Mikono hauwezo kushika pesa, lakini kinachosababisha ushike pesa sio mikono. Ni akili. Ni nini? Akili. Kwa hivyo unaweza kukomboa mikono yako, akili yako shetani akaendelea kuiroga. Na ndio maana ili akili yako ifunguke na yenyewe, Mungu akaniambia Jumapili nikupitishe kwenye maji ambao nitaiombea na jina nimeliita ni kuvuka Yordani. Mungu alipoelewa wana wa Israeli hawa watu wanapenda kupewa vya bure, ili lazimu kwanza awavushe kwenye maji ili roho ya vya bure iishie kwenye maji. Wakivuka huku roho ya vya bure imefanya nini? Ndio vile hata kanisani watu wanakujaga wanapenda vya bure. Lazima ukombolewe fikra zako na ufahamu wako. Unapoingia kanisani unasema, "Wewe wamesema umepewa bure, toa bure." Hiyo ni maombi ya zamani, ndio maana walikuwa hawabarikiwi wala mizimu ilikuwa na wanyonga usiku na mchana. Maombi ya umepewa bure, toa bure hayakogi siku hizi duniani. Kila kitu ni gharama. Usipoelewa Mungu kumpata ni gharama, hautaweza kuthamini kile Mungu anakupa. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwa bidii. Tumeelewana vizuri? Ina maana haupo unatafutwaga au zubai zubai. Sawa? Kitu unachokitafuta kwa bidii ukikipata utakivuruga. Kama mimi leo niko hapa hivi ninatafuta kwa bidii Mungu anipe kiwanja cha kanisa. Nikikipata nafikiri nitakichezea. Nitakijenga vizuri tena haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kusema hayo, kwa sababu natakiwa nikomboe mikono yako na nivuruge mizimu na majini yaliyokuwekea mipaka kwamba hautamiliki pesa, hautafanikiwa. Nataka tutoe sadaka za jioni ya leo. Kisha baada ya kutoa sadaka za jioni ya leo, nioshe mikono yako. Baada ya hapo nipigane na kila mlinzi wa kipepo anayezuia level ya uchumi wako.